Yes, ebana, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena karibu kupitia A4 TV na tuko hapa kwa ajili ya kufahamisha vitu vya aina tofauti tofauti, na siku zote tuko tayari kukuletea kile ambacho kinakufanya wewe uweze kufeel kwa asilimia kubwa. Hii itakuwa ni mara yetu ya pili kwenye bonge moja la venue, tunazungumzia Mwatex kwenye kiwanja cha kutengeneza nguo zile kanga kanga sijui nini kwa hapa jijini Mwanza, na tumekuja hapa kwa ajili ya kupiga story na agency ya masuala ya modeling, na hapa tunazungumzia mama, yani Modern Afri Modeling Agency ambao walifanya tukio lao, ilikuwa ni tarehe 26 mwezi April. Tuliwahi kuzungumzia kwenye phase ya kwanza, na ilikuwa ni show inaitwa Mwanza Haute Couture Fashion Show, na leo tupate mrejesho, na tukishapata mrejesho tutajua pia kuna mwendelezo upi ambao unafuatia hapo. Mimi naitwa Baba Juti, behind the camera naitwa Ayubu for sure. Na kwa kuanza tunaanza na Big Boss mwenyewe ambaye ni Mr. CK. Yeye ndo anakurugenzi hivi vitu kiuhalisia na kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. CK, kwa mara nyingine karibu tena, au nitakiwa nikwambie mwenyeji karibu?
Asante. Mwenyeji sasa hivi. Sasa hivi ni mwenyeji ndio.
Mwenyeji kabisa. Sawa sawa. Tulipotezana siku chache zilizopita. So far mambo yanaendaje mpaka sasa hivi, kabla tujazungumzia show kiuhalisia?
Kiujumla mambo yanaenda vizuri kutokana na tulichokifanya nyuma, inaonekana kuna mwamko fulani.
Okay.
Ufuatiliaji umekuwepo na watu wanaulizia lini tunafanya, tunajaribu kuweka mambo sawa ili kila kitu kiende vizuri.
Jambo zuri sana. Straight kwenye show ya tarehe 26 April, siku kadhaa zilizopita, pengine ni kitu gani ambacho umejifunza kupitia show hiyo?
Kwanza kabisa nimshukuru kwanza Mungu kwa kuwezesha kwanza kufanya hiyo show, kwa sababu haikuwa rahisi kivile kama kinavyoonekana, ni ngumu kutokana na mwitikio wa fashion upande wa Mwanza. Kwa hiyo Mungu alisaidia tukafanikisha hilo.
Okay.
Kwa vile ilienda vizuri, na kwa sababu ni mwanzo na kwa matokeo ambayo si tuliona kwa usiku ule na baada ya ile siku, inaonekana kuna kitu kizuri ambacho kitakuja mbele hapa.
Okay. Safi sana. Na pengine ni challenge zipi, tuguse kwenye challenge. Challenge ipi ambayo ulikutana nayo ama challenge ipi ambayo ilijitokeza wakati unaandaa na especially pia baada ya kuandaa?
Kwa challenges zilikuwa nyingi, hasa upande wa kwanza sponsors, support, kwa sababu hiki kitu ni hatuwezi tukafanya wenyewe, tunahitaji support ya wadau, sponsors, hata wanaoangalia, hata wale wanaopenda masuala ya fashion pia wanahitajika kwa ajili ya kufanya ile shughuli iende vizuri.
Okay. Okay.
Challenge nyingine ilikuwa ni kwa upande wa finance, fedha, kwa sababu kuna equipments ambazo kunahitaji, yani kuna baadhi ya vifaa ambazo tulikuwa tunahitaji.
Okay.
Kwa mfano kama kwenye stage tulikuwa tunahitaji taa na nini, kwa hiyo ilikuwa challenge kidogo, lakini tukafanya mpango pale ile siku ile ile tukapata taa kidogo, tukapata kile ule mwanga ambao kidogo at least tuli showcase kwenye zile nani nyingine. Kingine ni upande wa pale mahali tulipofanyia, kidogo ilikuwa challenge kwa hawa models. Unajua kuna mazingira yanayofanyiwa fashion shows ambapo ni tofauti na upande wa beauty pageants. Sasa kwa asilimia kubwa models wao wengi hawa ambao wapo wamesha kuwa kwenye mfumo wa kufanyia kwenye carpet, red carpet.
Okay.
Aha. Sasa ukiangalia kwa wenzetu huko nje ni tofauti kidogo. Fashion show inafanyikia sehemu yoyote.
Okay.
Yaani wanachagua tu kutokana na theme ile ambayo anayo, anaona labda nitaweza nikafanyia porini na ikaenda sawa.
Unaweza ukashangaa hata kwenye zizi la ng'ombe.
Ehe, watu wanafanyia kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama ni mwaka jana nadhani, walikuwa sio ni Versace, kati ya Versace na Gucci walifanyia kwenye chini ya pyramids zile za Egypt.
Okay.
Sasa ukiangalia ni mazingira ya jangwani kabisa, inawekwa tu runway pale, watu wanafanya catwalk, wana showcase. Sasa ukiangalia kwa nani nyingine pia wanafanyia porini, wengine wanafanyia. Kwa hiyo haikuwa rahisi kwa mimi kuwaelezea models kwamba ni kwa nini tumechagua pale.
Okay.
Sasa kwa nini tulichagua pale? Kwanza ni open space.
Kwa hiyo ile ni kama outdoor fashion show, inafanyikia nje, sehemu ambayo kuna uwazi juu, hamna roofs.
Okay. Yeah.
Kwa kutokana na theme ambayo nilikuwa nimeichagua, creativity and intelligence. Kwa hiyo nikachagua pale kuonyesha kwamba zile nguo ambazo tumezitengeneza zinaweza zikafanyikia kama mazingira kama yale.
Okay.
Kwa hiyo challenge ilikuwa kuwaelezea hawa watu na audience kwa nini umechagua hapo.
Sasa jambo zuri.
Kwa hiyo cha kuwaomba ni kuwa wanafuatilia wenzetu wanafanya nini kwenye fashion show za kwao, watakuwa wanapata kitu.
Alright.
Ndio.
Jambo zuri. Na vipi kuhusiana na mwitikio sasa, response ya sponsors, wadau na watu wengineo ambao pengine walikuwepo eneo la tukio?
Kuna wadau ambao wamesapoti na kuna wadau ambao wanaendelea kusapoti na wameonyesha kupendezwa na hichi ambacho tunakifanya. Kwa mfano kama kuna dada mmoja anaitwa Divanji, yeye amejitolea kusapoti, ni meneja wa pale kijiji. Kutokana na kitu ambacho tulikuwa tumekifanya, yeye hakutegemea kwamba tutafanya kwa ukubwa huo.
Okay.
Kwa hiyo alivyoona ule ukubwa na mwitikio wa watu ndani ya usiku ule, kutokana na tulichokuwa tunakifanya, amewiwa kusapoti. Pamoja na watu wengine ambao wanatamani kuona kama tunafanya nini tena ili mwezi mwingine tunaofanya wasapoti pia.
Sawa sawa. Jambo zuri. E bana, kwa yule ambaye bado anaendelea kutazama A4 TV kwa hivi sasa, still tuko na familia nzima ya mama, yani Modern Afri Modeling Agency, ambao wana matukio yao ambao wamekuwa wakiyafanya, na tukio la kwanza kama tulivyosema mwanzo lilifanyika tarehe 26 April, na tulikuja hapa tukazungumza vitu vingi sana. Huyu anaitwa Bwana CK ambaye ndo CEO wa mama, na amezungumza kwa uchache kuhusiana na feedback sasa ya kile ambacho kilijitokeza siku yenyewe ambapo tukio lilifanyika. Tuko pia na models ambao walihusika kwa namna moja au nyingine kwenye hilo tukio, na wenyewe pia tupate mrejesho wao, alafu baada ya hapo tuendelee na vitu vingine. Nianzie huku kabisa kwa kaka mkubwa pale. Chukua kitonge changu hiki. Kishike vizuri tu hapo na kisogelea poa kabisa. So unajua wewe ni tolu, upo kwenye mchakato wa kusafisha mawingu kule au vipi?
Ndio, ndio.
Mambo vipi kwanza?
Poa.
Safi sana.
Safi.
Jitambulishe alafu tu nikupige swali moja zuri hapo.
Kwa majina naitwa John Piu.
Okay. Safi sana. Mimi natamani kufahamu ni tofauti gani ambayo uliona kwenye show ambayo mliandaa nyie kama agents?
Tofauti niliyoiona kwanza ni show yangu ya kwanza kufanya.
Okay.
Kwa hiyo tofauti niliyoiona ni kwamba kuna vitu ambavyo nimejifunza baadhi baadhi kwamba unatakiwa kufanya nini kama model unapokuwa kwenye runway.
Hicho ndo ambacho ulikiona kina utofauti kidogo.
Yeah.
Au kukutana na mizomeo pale, bua zikuwepo, ashuke au kujikwaa kidogo.
Hapana. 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 Hilo halikutokea.
Jambo zuri sana. Na pengine kupitia hiyo tofauti kuna kitu umejifunza
Ndio.
ambacho ni kitu gani, labda ukitupa kwa ufupi?
Unajua napenda kufanya shughuli za mitindo tokea zamani, lakini sasa nilikuwa sijui kwamba zinafanyaje.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kwa idea tu ndio kwa nayo mimi kichwani kwamba labda unaenda sehemu unapiga picha nzuri, hivyo unaonekana, lakini nilikuwa sijui kwamba kuna kuonyesha mavazi, kufanya hivi kama tulivyofanya kwenye show.
Okay. Sawa sawa. Nisogezee kitonge hapo kwa modo mwingine. Hawa ndo models wa mama kama ambavyo tumesema, na tunapiga nao story kuzungumzia experience yao.
Yeah.
Karibu na wewe pia ujitambulishe tufahamu.
Asante, naitwa Mary, ni model pia.
Okay. Sawa sawa, kisogelea na vizuri hicho kidude. Safi kabisa.
Oh, well.
Mimi natamani nijue hivi ni experience gani ambayo uliipata kupitia hiyo show na haukuwahi kuipata ikiwa ni show yako ya kwanza kuifanya.
Experience ya kwanza ni jinsi ya kuwa, yani,
Sogelea kidogo. Hapo hapo.
okay, kama hapa gani?
Hapo hapo tena.
Kuja tena.
Experience ambayo uliipata ikiwa ni show yako ya kwanza.
Okay.
Kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza, so kuna ile hali ya kutengeneza ujasiri mbele ya watu. Hicho ni kitu kikubwa ambacho niweza kukitengeneza zaidi kwa ile siku.
Okay. Safi sana. Na pengine umejipanga vipi sasa kusaidia agents kupitia kile ambacho kimefanyika?
Okay. So, yani kwa upande huo, mimi mwenyewe nitumike kama kivutio kwa sababu ndo modo ambaye nipo ndani ya Mama. So nitatumika mimi kama modo yani kuonyesha kile kitu tunachokifanya as Mama. Kuna fashion tumefanya pale. Sasa kuna wengine kupitia matukio yanayoendelea, wanaendelea kuvutiwa. Na mimi natamani nifanye hiki. So kupitia kuonyesha jambo au mambo yanayoendelea ndani ya agency, pia tunaweza tukavutia watu wengine. Kwa hiyo nimejipanga kuisupport kama modo, kutangaza, yani kuonyesha kile kitu ambacho kinaendelea kutendeka ndani.
Okay. Na pengine tukija kwenye swala la mazoezi, ni kwa kiasi gani sasa una plan ama unaendelea kufanya mazoezi kupitia experience ya kwanza?
Okay. Mazoezi tunaendelea kama kawaida, na jambo zuri ni kwamba sasa hivi mpaka tunafanya mazoezi ya mwili. Yaani tumeongeza session ya mazoezi ili kuweza kuweka mwili uwe flexible. Tunaenda tunafanya mazoezi ya mwili, kwa yale mazoezi yanatupa kwanza ule uwezo wa kustahimili jukwaa kwa muda mrefu.
Okay.
Na sambamba na hilo tunaendelea na mazoezi yetu ya catwalk session ili yeah, kama hivyo kujiweka fit.
Gym kidogo nini?
Yeah, tunaenda gym.
Ah, okay. Sawa sawa. Push up za kutosha.
Kabisa.
Kamba unaruka?
Kabisa naruka.
Sawa sawa. Nije kwa brother hapa kabla sijaja kwa modo mwingine hapa. Hivi kwa wiki mnafanya mazoezi mara ngapi, let's say, ili kujiweka fit kabisa, kwa sababu najua kuna tukio litakalotokea tena?
Kwa wiki tunafanya mazoezi mara mbili. Ni Jumamosi ambapo tunakuwa gym na Jumapili tuna mazoezi ya kufanya catwalk.
Kwa hiyo ni mara Kwa wiki.
mbili kwa wiki. Yeah.
Safi sana, na inajenga kabisa.
Ah, inajenga.
Sasa hivi kwenye agency huyu ndo wa kiume peke yake au wapo wengine?
Wapo wengine.
Ah, okay. Sasa vipi competition kwa nyewe wa kiume humo ndani kwa ndani?
Ipo, ila ndio hivyo tunapambana nazo.
Safi sana.
Wapenzi wa fashion ambao wanapenda kuona mitindo mbalimbali au catwalks na nini, kujifunza hivyo vitu, wao wanatokea kwenye matukio kama haya.
Okay.
Na kingine ni kwa sponsors. Kama nadhani ile mara ya kwanza niliongelea kitu cha mwezi wa 9 tuna ile fashion week.
Okay.
Sasa itakuwa vizuri kwa sponsor kuanza karibu, yani kuanza kwenye hii miezi wakati tunaelekea mwezi wa 9. Hata zile ofa zinakuwa rahisi kwa sisi kumfikiria mara mbili kama mtu ameanza na sisi huku. Kwa hiyo ikifika mwezi wa 9 at least tutakuwa tumepata ofa nzuri ambazo tutawapa wao.
Sawa sawa. Unafanya hizi fashion show. Kuna faida yoyote ambayo unaivuna pale?
Kwa upande wa mimi kama designer, tukisema faida, sipati faida kubwa kivile kama vile inavyoonekana. Labda kwa upande wa models nadhani kwao itakuwa inawaongezea kitu, hasa wenye malengo ya kufika mbali.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Ni nani ambaye anatakiwa kupewa shavu kwenye hili ambalo unalifanya?
Kwanza kabisa ni models.
Okay.
Kwa sababu bila wao hii kitu haiwezi kwenda. Yaani wao ndio tuseme kama ukisema kwenye mwili wao ndio kichwa. Kwamba without wao kitu hakiwezi kikaonekana. Afu wengine ni nanili ya wa sponsors. Kuna Phone Store ambao walitoa support yao kubwa, kuna Mwatex walitoa support yao kubwa, Kijiji Bar and Grill pia walitoa support yao kubwa. Kuna Koero wanauza vipodozi pia wao walitoa support yao kubwa. Pamoja na wadau wengine.
Alright. Sawa sawa. Na hii sasa ni swali langu la mwisho, hii itakuwa ni kwa upande wa models. Pengine mnawashauri nini models wengine kujiunga na modeling agency ambayo mpo kwa hivi sasa? Nikianza na Mary, alafu tutakuja kumalizia na bro pale.
Okay.
Kwanza napenda niwakaribishe sana kwetu, wawe huru kujiunga kwa sababu sisi kama mama tupo tayari kuwapokea modo yoyote yule, hata kama ni kibonge, maana kuna wale miili ambayo inaruhusu, yeah, watakuja, watabe trained, watakuwa fit kwa wanakaribishwa, ni bure kabisa, wanakaribishwa kuja, yani hamna shida kabisa, wao wakaribie, yeah.
Okay. Okay. Na wafupi kama akina Ayubu hivyo wanaruhusiwa? Sasa wakifika Mwanangi kidogo nini?
Hapana, kama dada yetu hapa amesema mwenyewe, confidence imekuwepo baada ya kujiunga na wiki 2, so tunawakaribisha, wanakaribishwa sana.
Safi sana. Nikija kwa Bwana Po pale, si ndio eh? Kwa Bwana Piu by the way.
Yeah.
Kuna models wa kiume wale ambao wako huko mtaani tu hawajui cha kufanya, lakini kuna wale wengine wana feel kama ambavyo ulikuwa una feel kuwa model na wanahitaji kujiunga na modeling agency.
Ndio.
Unaweza ukawaambia nini?
Kwanza mimi niseme Mama ni sehemu ya watu wote. Wote wanakaribishwa. Kwa wenye ndoto za kuwa models, wanaotamani kufanya hivyo, na wote hata kama washawahi kufanya zamani lakini hawajui pa kuendelea, hao yote wakija Mama yanawezekana, wanakaribishwa sana.
Okay. Safi sana. Tarehe 30 tuna jambo ama tarehe 30 inakuwaje?
Tarehe 30 ni mwendelezo.
Okay.
Tulisema tutafanya kila mwezi. Sasa tulichagua mwisho wa mwezi kwa ajili ya kupata nafasi ya maandalizi.
Okay.
Kwa hiyo tarehe 30 tutakuwa tena na tuseme kama episode ya pili ya show ambayo tumefanya ile ya kwanza.
All right.
Kwa kila mwezi tutakuwa tunafanya. Kwa sponsors ni nafasi yao sasa kwamba kila mwezi atakuwa labda anapata kutangazwa kupitia nyie, kupitia social media zetu. Sasa tuko watu kama 20. Sasa imagine we sponsor una biashara yako ambayo local people hawaitambui au wanaijua ila hawajui product zao.
Okay.
Sasa kupitia sisi ili group kuanzia mwezi wa 4 tulivyoanza mpaka mwezi wa 9 unapata nafasi yako ya kutangaza biashara yako na si kwa gharama.
Okay. Okay.
Tunaongea tu alafu
Kwa hiyo tarehe 30 tukio litakuwepo pale pale kijiji.
na ni pale pale kijiji.
Sawa sawa. Mapema kabisa watu wawahi.
Mapema saa 12 watu wawahi.
Tutarajie nini?
This time tumejipanga kutokana na tulichokiona, kwa sababu siku ile watu walikuwa na demand. Ndio mmemaliza, tunaambia ba tutakuja tena.
Okay.
Yaani tumemaliza kufanya show, watu bado wanataka kuendelea kuona vitu. Kwa hiyo tunajaribu kujiandaa kwa kufanya kubwa zaidi.
Sawa sawa. Kuna wale sasa ambao wanahitaji kufanya kusponsor hii kitu, wanakupata vipi ama wanawapata vipi nyie kama nyie, na hata wale models ambao wanahitaji kujiunga pengine waje kushuhudia sasa hiyo siku ya tarehe 30, wanawapata vipi?
Kuna namba ambayo tunaitumia na ipo kwenye posta ambazo tunajaribu kuzipost kwenye mitandao ya kijamii, na namba ni 0693 126 185. Hiyo namba ipo active.
Okay.
Afu kwa kujua kinachoendelea zaidi ufuatilie mtandao wa Instagram, kuna page ya Modern Afri Modeling, afu na page ya CK Collection 12.
Okay.
Utapata zile information zote.
Sawa sawa.
Ndio.
E bwana, pia hizo contacts zote utazipata kwenye hapa chini hapo wakati unatazama video yetu. So far straight kutokea Mwatex hapa tukiwa na familia ya mama, yani Modern Afri Modeling Agency. Sisi tunakushukuru sana kwa kutazama A4 TV. Mimi naitwa Baba Juti, tulikuwa na familia ambayo tumetoka kuizungumzia hapa kwa hivi sasa, yani mama. Behind the camera anaitwa Ayubu for sure.